Qal qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam
قال رسول الله صلى الله عليه وسلم:
kullu ummati
كل أمتي
yadkhuluna aljanna
يدخلون الجنة
illa man aba.
إلا من أبى.
Qalu ya Rasul Allah
قالوا: يا رسول الله، ومن يأبى؟
wa man ya'ba? Qal man ata'ani dakhala aljanna,
قال: من أطاعني دخل الجنة،
man ata'ani dakhala aljanna
من أطاعني دخل الجنة،
wa man asani faqad aba.
ومن عصاني فقد أبى.
Tusome min asbabu dukhuli aljanna,
من أسباب دخول الجنة،
katika sababu za kuingia katika pepo.
Katika sababu za kuingia katika pepo.
An Abi Hurairah radhiyallahu anhu,
An Abi Hurairah radhiyallahu anhu,
kutoka kwa Abi Huraira radhi za Allah ziwe juu yake.
Abi Hurairah radhiyallahu juu yake,
Qal, amesema qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam,
amesema: qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam,
amesema mjumbe wa Allah juu yake rehma na amani.
amesema Mtume wa Allah juu yake rehema na amani.
Kuna rehma na amani ziwe juu yake. Tafsiri wa ni moja hiyo, kuna kutanguliza na kuchelewesha. Kwa hiyo yote ni tafsiri moja. Kullu ummati yadkhuluna aljanna,
Kullu ummati yadkhuluna aljanna,
umma wangu wote utaingia katika pepo.
umma wangu wote utaingia katika pepo,
Illa man aba,
illa man aba,
isipokuwa atakayekataa.
isipokuwa atakayekataa.
Qalu ya Rasulullah,
Qalu ya Rasulullah,
wakasema masahaba Mtume sallam, ewe mjumbe wa Mwenyezi Mungu. Qalu, wakasema ya Rasulullah, ewe mjumbe wa Allah, waman yaaba, nani atakayekataa kuingia katika pepo?
wakasema, ya Rasulullah, ewe mjumbe wa Allah, waman yaaba, nani atakayekataa kuingia katika pepo?
Qal, Mtume sallam akasema
Mtume sallallahu alayhi wasallam,
man ata'ani dakhala aljanna,
man ata'ani dakhala aljanna,
atakayenitii mimi ataingia katika pepo.
atakayenitii mimi ataingia katika pepo.
Wa man asani faqad aba,
Waman asani faqad aba,
na atakayeniasi mimi atakuwa amekataa kuingia katika pepo.
na atakayeniasi mimi atakuwa amekataa kuingia katika pepo.
Kabla hatujenda, kuna pahala popote kwenye maana hii kunampa mtu ishkali maana ya hadithi hiyo. Kalimat maanaha, neno na maana yake. Aba, aba maana yake alikataa. Faqad aba, atakuwa amekataa. Neno aba katika lugha ya tafsiri ya hadithi, imtanaa, imtanaa, alijiepusha, ani taati llahi taala, alijiepusha kumtii Allah subhanahu wa ta'ala, wa ta'atu rasuluhu sallallahu alayhi wasallam, na kumtii mtume wake juu yake rehma na amani. Neno faqad aba, atakuwa amekataa, maana yake atakuwa amekataa kwa kuacha kumtii Allah na mtume wake na kuacha kutii sheria za Allah. Katika irshadati tukasema hadithi hii dallat alhadith ala hirsi rasulillah sallallahu alayhi wasallam, hadithi inaonyesha juu ya pupa ya mtume sallallahu alayhi wasallam ala ummatihi, kwa umma wake, haithu dallahum ala ma yudkhiluhum aljanna, kiasi ambacho aliwaonyesha yale ambayo yatakaingia katika pepo. Hayo ni yapi? Kumtii Allah subhanahu wa ta'ala na kumtii nani? Mtume wake. Ni kwamba hakuna njia ya ufupi wala hakuna njia ya mkato Ukikosa kumtii Allah aliyokuamrisha na una uwezo nayo, ukakosa kumtii mtume aliyokuamrisha na uwezo nao, unayo na uwezo hayo, basi wewe umejilazimishia wewe mwenyewe kuingia ndani ya moto. Hakuna maelezo mengine. Na yale yote ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala ametuamrisha chini ya uwezo wetu. Yale ambayo huna uwezo nayo sheria haiwezi kukubana. Kama hivi unavyoona leo watu wanataka kwenda hija lakini hawana uwezo. Hawa hija kwao imefanyaje? Imetoka, kwa sababu hawana uwezo wa kwenda kuhiji. Basi hija kwako sio lazima. Aliye na uwezo akakosa kwenda kuhiji anaingia kwenye ukafiri, kwa sababu Allah amesema waman kafara fa inna Allaha ghaniyyu 'anil alamin, atakayepinga kwenda kuhiji na ana uwezo wa kwenda kuhiji, basi ajue kuwa Allah ni mkwasi kwa walimwengu. Allah hana shida na hela zake. Ukafiri hapa ni ukafiri wa mtu kupinga amri ya Mungu na ana uwezo kisha akapinga. Kwa hiyo pupa ya Mtume sallam juu ya umma wake ni kuwaonyesha umma wake yale ambayo kwao wakitenda yataingiwa katika pepo, na kuwaonyesha yale ambayo wakiyaacha wataepukana na moto. Tumeelewana ndugu zangu? Jambo la pili ndio la leo sasa, a'malul abdu. Tusome a'malul abdu
أعمال العبد
fi hadhihi, a'malul abdu
أعمال العبد
fi hadhihi alhayati dunya
في هذه الحياة الدنيا
sababu lidukhuli aljanna
سبب دخول الجنة
wa dukhuli an-nar.
ودخول النار.
A'malul abdu
أعمال العبد
fi hadhihi alhayati dunya
في هذه الحياة الدنيا
sababu lidukhuli aljanna
سبب لدخول الجنة
au dukhuli an-nar.
أو دخول النار.
A'malul abdu,
أعمال العبد
matendo ya mja,
matendo ya mja
fi hadhihi alhayati dunya,
fi hadhihi hayati dunya,
katika maisha haya ya dunia,
katika maisha haya ya dunia,
sababu lidukhuli aljanna,
sababu lidukhuli aljanna,
sababu lidukhuli aljanna,
sababu lidukhuli aljanna,
itakuwa ni sababu ya kumwingiza katika pepo,
itakuwa ni sababu ya kumwingiza katika pepo,
au dukhuli nar, au itakuwa ni sababu ya kumwingiza motoni.
au dukhuli nar, au itakuwa ni sababu ya kumwingiza.
A'malul abdu,
A'malu al-abdi,
matendo ya mja,
matendo ya mja,
fi hadhihi alhayati dunya,
fi hadhihi alhayati dunya,
katika maisha haya ya dunia,
katika maisha haya ya dunia,
sababu lidukhuli aljanna,
sababu lidukhuli aljanna,
sababu lidukhuli aljanna,
sababu lidukhuli aljanna,
ni sababu ya kumwingiza katika pepo,
sababu ya kumwingiza katika pepo,
au dukhuli nar,
au dukhuli nar,
au ni sababu ya kumwingiza motoni.
au ni sababu ya kumwingiza motoni.
Ujubu ta'at rasul,
Wujubu ta'atu rasul,
ujubu ta'at ar-rasul,
wujubu ta'at rasul,
wa dhalik
wadhalik
bitanfizi
bitanfidhi
awamiruhu wajtinabi
awamiruhu wajtinabi nawahihi,
nawahihi, wajtinabi nawahihi.
wajtinabi nawahihi,
Wujubi ta'ati rasul
wujubu ta'ati rasul
sallallahu alayhi wasallam,
sallallahu alayhi wasallam, wadhalika bitanfidhi awamiruhu
wa dhalika bitanfizi awamiruhu wajtinabi nawahihi.
wajtinabi nawahihi,
Wujubi ta'ati ar-rasul,
wujubu ta'ati rasul,
wajibu wa kumtii mtume
wajibu wa kumtii Mtume
sallallahu alayhi wasallam,
sallallahu alayhi wasallam,
rehma na amani ziwe juu yake.
rehma na amani ziwe juu yake, wadhalika, na
Wadhalika, na wajibu huo, Bitanfizi, ni katika kutekeleza awamiruhu, amri zake, wajitinabi, na kujiepusha na wahihi, makatazo yake. Ujubu ta'ata rasul, wajibu wa kumtii Mtume sallallahu alayhi wasallam. Wadhalika, na wajibu huo, bitanfizi, ni kwa kutekeleza awamiruhu wajtinabi nawahihi. Wadhalika, na wajibu huo, bitanfizi, ni katika kutekeleza awamiruhu, amri zake, wajnabi, na kujiepusha nawahihi, makatazo yake. Namba 4, arabi, jambo la nne, anna ta'ata Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam sababu lidukhuli aljanna. Anna ta'ata rasul sallallahu alayhi wasallam sababu lidukhuli aljanna. Anna ta'ata Rasulullah sallallahu alayhi wasallam
طاعة رسول الله صلى الله عليه وسلم
sababu lidukhuli aljanna. Alkhamisu, jambo la tano, anna ma'siyata rasul
معصية الرسول
sallallahu alayhi wasallam
عليه وسلم
sababu lidukhuli an-nar. Anna ma'siyata Rasulullah
معصية رسول الله
sallallahu alayhi wasallam
عليه وسلم
sababu lidukhuli an-nar. Anna ma'siyata Rasulullah,
معصية رسول الله
na kwamba maasi ya kumwasi mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallam, rehma na amani ziwe juu yake, sababu lidukhuli nar, ni sababu ya kumwingiza mtu katika moto. Anna ma'siyata rasulu,
معصية الرسول
kwa hakika maasi ya kumwasi mtume
hakika maasi ya kumwasi mtume
sallallahu alayhi wasallam
sallallahu alayhi wasallam
sababu lidukhuli nar, ni sababu ya kuingia motoni.
sababu ya kuingia motoni.
Irshadatul hadith, maelekezo ya hadithi.
Maelekezo ya hadithi
Dalla alhadithu, hadithi imeonyesha ala hirsi Rasulullah sallallahu alayhi wasallam,
ala hirsi Rasulullah sallallahu alayhi wasallam,
juu ya pupa ya mtume wa Allah juu yake rehma na amani,
ya rehma na amani juu yake,
ala ummatihi,
ala ummatihi,
kwa umma wake, haithu dallahum,
haithu dallahu
pale alipowaonyesha, ala ma yudkhiluhumul janna,
ala ma yadkhulu aljanna,
yale yatakayoingiza katika pepo,
yale yatakayoingiza katika pepo,
wayubaiduhum, na atakayoweka mbali,
wayubaidu weka mbali
anin nari, na moto. A'malu al-abdu,
a'malu al-abd,
matendo ya mja, fi hadhihi alhayati dunya,
matendo ya mja, hadhihi hayati dunya,
matendo ya mja, fi hadhihi alhayati dunya,
matendo ya mja hadhihi hayati dunya,
katika uhai huu wa dunia,
wa
sababu lidukhuli aljanna,
Sababu lidukhuli ljanna,
ni sababu ya kuingia katika pepo,
ni sababu ya kuingia katika pepo,
au dukhuli nar,
au dukhuli nar,
au ni sababu ya kumuingiza katika moto.
au ni sababu ya kuingiza katika moto.
Ujubu ta'atu rasulu,
Wujubu ta'ati rasul,
wajibu wa kumtii Mtume
wajibu wa kumtii Mtume
sallallahu alayhi wasallam,
sallallahu alayhi wasallam,
rehma na amani ziwe juu yake.
rehma na amani ziwe juu yake.
Wadhalika, na hivyo, bitanfizi, ni kwa kutekeleza amri zake, wajtinabi, na kujiepusha nawahihi, makatazo yake.
Kadhalika na hivyo amri zake, wajtinabi, na kujiepusha na wahihi, makatazo yake.
Anna ta'ata rasulullahi,
Anna ta'ata rasulullah,
kwa hakika taa ya kumtii Mtume wa Allah
kwa hakika taa ya kumtii Mtume wa Allah
sallallahu alayhi wasallam,
sallallahu alayhi wasallam,
rehma na amani ziwe juu yake,
rehma na amani ziwe juu yake,
sababu lidukhuli aljanna,
sababu lidukhuli ljanna,
ni sababu ya kumuingiza mtu katika pepo.
ni sababu ya kumwingiza mtu katika pepo.
Anna maasiyata rasulullahi,
Anna maasiyata rasulullah,
hakika maasi ya kumwasi Mtume wa Allah
hakika maasi ya kumwasi Mtume wa Allah
sallallahu alayhi wasallam,
sallallahu alayhi wasallam,
sababu lidukhuli nar,
sababu lidukhuli nar,
ni sababu ya kumuingiza mtu katika moto.
ni sababu ya kumwingiza mtu katika moto.
Hapa pana asila, msikizeni vizuri mashekhe zangu. Aljannatu ghaliya, pepo ni ghali sana. Fama thamanuha, thamani ya kuipata hiyo pepo ni nini? Aljannatu, pepo, ghalia, ni ghali sana, ni yenye thamani sana. Fama thamanuha, thamani yake ni nini? Hebu tuchemshe bongo hapa, sisi wote tutafute majibu. Haya maji yana thamani sana, thamani yake ni nini? Shilingi 500. Tumeelewa swali lilivyo? Sasa na hapa anasema aljannatu ghaliya, pepo ni ghali sana. Fama thamanuha, thamani yake ya kuipata hiyo pepo na thamani yake ni nini? Jibu limo kwenye hadithi hapa, naomba tuling'amue, mtu mmoja nisaidie. Naam,
أعمال العبد في هذه الحياة الدنيا.
tukisema tutafute majibu, nataka tupate jibu tutakaliweka hapa, sisi tukubaliane. Haya, tusaidiane, tujibu jibu la kwanza. Ambaye anaweza kutujibu anyoshe mkono atuambie. Pepo ni ghali sana na thamani ya kuipata pepo hiyo ni nini?
Anna ta'ata Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam sababu dukhuli ljanna.
Jibu la kwanza, anna ta'ata rasulullahi, kwa hakika kumtii Allah sababu lidukhuli janna, ni sababu ya kuingia katika pepo. Imekaa vizuri hiyo? Tukisema imekaa vizuri, nataka wanaosema imekaa vizuri wanyoshe tuwaone. Pepo ni ghali na thamani yake ni nini? Hakika kumtii mtume ni sababu ya kuingia katika pepo. Jibu limekaa vizuri hilo?
نعم، صدقت. أن طاعة رسول الله صلى الله عليه وسلم سبب دخول الجنة.
Nataka tukubaliane. Nataka tukubaliane mashehe zangu, hilo ndiyo jibu lake, tukubaliane. Au kuna mtu anaona jibu jingine?
Naam. Naam. Lipi? Tusomee na wewe tusikie. Tusamee shekhe wangu. Usiniambie na mimi naunga mkono, nataka uniambie naunga mkono ni hili hili, unisomee.
Hapa anna ta'ata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam.
Je, likija swali sasa, kabla sijalichukua ile swali, jibu hilo.
Kisha zote zinawaka.
Likija swali, ma sababu dukhuli janna? Sura kama ili jibu.
يعني
Likija ma sababu dukhuli janna, utasema ta'atullah wa rasul, ni kumtii Allah na nani na mjumbe wake. Lakini hapa anasema pepo ni ghali, thamani yake ni nini? Naam amiri.
وذلك بتنفيذ أوامره واجتناب نواهيه.
Na hivyo ni kwa kutekeleza amri zake na kujiepusha makatazo yake. Sasa hili jibu limekaje? Na hivyo nini? Tusaidiane. Thamanul janna ta'atullah wa rasulahu. Kuna mmoja wenu alikuwa amesema hilo mwanzoni, lakini sikutaka kulichukua ili tupate muda wa kufanya nini, wa kupata munakasha. Man yuti llaha wa rasulahu faqad faza fawzan adhima, atakayemtii Allah na mtume wake mfaulu mkubwa. Kwa hiyo thamani ya pepo ni kumtii Allah na mtume wake, hakuna kitu kingine. Yaani pepo ni ghali sana, lakini thamani yake ni kumtii Allah aliyoamrisha na kumtii mtume aliyoamrisha, na kuacha Allah aliyoyakataza na kuacha mtume aliyoyakataza. Kwa hiyo jibu lake hapa, thamanuha ta'atullah wa rasulahu, ndiyo thamani ya pepo. Ukimtii Allah ukamtii na mtume wake, basi imepita. Haya majibu naomba myaandike hapo mbele hapo. Mwisho wa siku tutachapa haya maswali yatakuja kwenye mtihani. Hatuwezi kuleta maswali nje ya kitabu. Ni haya mnayaona hapa yanachezewa tu, yanageuzwa geuzwa, yanageuzwa geuza ili kukuchanganya tu ung'amue. Hapana, hili swali jibu lake ni hili. Kwa hiyo thamanuha, fama thamanuha, thamanuha ta'atullahi wa rasuluhu, ni kumtii Allah na mtume wake, ndiyo thamani ya pepo, ndiyo gharama. Thamani ni gharama, tumeelewana? Thamani ni nini? Ni gharama, yani gharama ya kuingia peponi ni kumtii Allah na mtume wake. Thamani ya hili chupa ni shilingi 500. Tumeelewa? Kwa hiyo lugha ya Kiarabu imetumika fama thamanuha, yani maana yake unakuwa una matendo yako mazuri, unainunua pepo, unampa Allah mazuri, anatazama Allah akirizika kuwa umetekeleza kama mlivyosema, unaambiwa pita, ingia huko. Ma masiru man khalafa amru Allah, amru rasul sallallahu alaihi wasallam. Ma masiru man khalafa amru rasul sallallahu alaihi wasallam. Tumeelewana? Ma masiru, nini mwisho wake? Man khalafa, anayekwenda kinyume amru Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, na amri za mtume sallallahu alaihi wasallam, mwisho wake ni nini? Naam, dakhalul janna. Saba vizuri shekhe wangu, kaa vizuri, zungumza shekhe. Dakhala an-nar, dakhala an-nar. Man almasiru man khalafa amru rasul sallallahu alaihi wasallam huwa an-nar, huwa an-nar. Mwisho na malipo yanayekwenda kinyume na mtume ni motoni tu. Tumeelewana? Udhkuru thalathatu al-amthilatu min hayati al-yawmiyya tudhhiru fiha ta'ati ar-rasul au ma'siyati. Udhkur, taja, Thalathatul amthila, mifano mitatu min hayati al-yawmiya, kwa maisha yetu ya leo. Utaje mifano mitatu ya maisha yetu ya leo. Tudhhiru fiha, kunadhihirisha ndani hiyo mifano taatu rasul sallam au maasiyatu rasul. Taja mambo matatu, taja mifano mitatu inayopatikana katika maisha yetu ya leo, mifano hiyo inayodhihirisha ndani yake kuwa ni kumtii Allah, kumtii Mtume sallam au kumwasi Mtume. Swali limeeleweka? Sisi tunasema hivi, fahamu swali nisfu aljawab. Ukifahamu swali vizuri una nusu ya jibu. Ukifahamu swali vizuri ulioulizwa una nusu ya jibu, kwa sababu huwezi kujibu bila kufahamu unachoulizwa. Hapa shekhe anasema taja mifano mitatu katika maisha yetu ya leo, ya kileo. Hiyo mifano idhihirishe ndani yake kuwa kumtii Mtume ni 1 2 3, kumwasi Mtume ni 1 2 3. Tudhihiru fiha, kunadhihirisha ndani yake taatu rasul, taa ya Mtume sallam, au maasiyatihi, au maasi ya Mtume sallam. Ninaamini sisi wote tunaweza kwa Kiswahili, nami sitaki Kiswahili, sitaki Kiswahili kabisa, sitaki mithali ya Kiswahili. Nitajie mfano wa kwanza, kula mapera. Mfano wa pili, kula sato. Mfano wa tatu, kula sangara. Maasiati, kula baskeli, kula pikipiki, kula gari. Basi mifano mitatu ambayo hiyo mifano inadhihirisha kweli hii ni toa ya Mtume. Mifano mitatu ambayo inadhihirisha kweli hii haya ni maasi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Saidiani na dakika 10 tu. Taja mifano mitatu inayopatikana katika maisha yetu ya leo, mifano hiyo inayodhihirisha ndani yake kumtii Mtume. Yaani ukifanya nini umemtii Mtume, ukifanya nini umemwasi Mtume. Dakika moja, dakika moja. Adhana imekaribia. Haina shida, tunakushukuru. Naam ustadh. Iqamu sala, kusimamisha swala, hiyo ni toa ya Mwenyezi Mungu na mtume wake. Muru auladikum ila sala bisab'i, waamrisheni watoto wenu kwenda kusali wakiwa na miaka 7. Ni amri ya, asante Sheikh wangu, ni amri ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mfano wa kwanza, tukitazama swala tunaona amri ya Mtume, kwa sababu Mtume kaamiza wafanyeni watu waswali. Bado mfano mwingine, tumeshapata mfano mmoja kwenye mifano mitatu, yaani kwenye taa ya Mtume mifano mitatu, kwenye maasi ya Mtume mifano mitatu. Ndiye maana ya swali hili. Kwa hiyo kwenye taa tumepata mfano mmoja, bado mifano miwili ya taa. Naam Sheikh wangu. Imanu yaumul qiyama, kuamini siku ya Kiyama ni katika kumtii Mtume, ni katika nguzo sita. Katika nguzo sita za imani, moja antumina billahi wal yawmil akhir, na huko ni kumtii Mtume. Bado moja. Naam. Itau zaka, kutoa zaka. Tumekamrisha toeni zaka. Wailul mushrikin alladhina la yutuna zaka, wale wao washirikina ambao hawatoi zaka. Kwa hiyo tumepata swala, tumepata na nini tena? Na zaka na nini tena? Na kuamini siku ya mwisho. Hizo ni twaa za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Maana Mtume kayamrisha hayo, ukiwa una uwezo kuyatekeleza unakuwa unamtii Allah na mtume wake. Twende kwenye maasi. Naam, tarku sala. Kwa hiyo mnageuzia hapo hapo, sio? Yaani mnageuzia hapo hapo, hamtaki kwenda mbali. Naam Juma. Naam, khamru.
Khamru imefanya nini? Khamru. Sasa hivi sasa lilete neno zima zima, shurbil khamr. Sio tu khamr, khamru imefanya. Kwa hiyo shurbil khamr min ma'siyati rasul, ma'siyati Allah wa rasulahu. Kunywa pombe ni katika kumwasi Allah na mtume wake. Bado mawili katika maasia. Bado moja. Si ndio Sheikh Haji ametuambia swala na Juma akatuambia kunywa pombe. La mwisho, mtu ambaye amejibu ajibu mara mbili. Naam. Aklu riba, kula riba ni katika maasi ya Mwenyezi Mungu na mtume wake. Sawa jamani. Rawi alhadith, mpokezi wa hadithi hii huwa Abi Hurairah radhiyallahu anhu. A ma ismuhu, A bima ishtara, jim matatu fia. Allah ya Arabu, Mungu ajaze khairi sana. Mpokezi wa hadithi hii kama tulivyoona Abi Hurairah radhiyallahu anhu. Hizi ni abjad, inaitwa abjad. Swali A, B na C. Ukiona A, hii ni A, B na C, ndiye abjad. Swali la kwanza, tumeshajua mpokeaji wa hadithi ni Abi Huraira. Tunauliza ma ismuhu, jina lake ni nani? Naam, ruhusa. Jamani, mimi watu ambao wameshajibu mimi sitaki kuwapa nafasi wajibu tena, nataka ambao hawajajibu kabisa. Jina la Abi Huraira ni nani? Ma ismuhu, nani jina lake? Tulisema Abi Huraira ni jina la kubandika. Jina lake hasa ni nani? Naam, niambieni jina lake, ma ismuhu. Ni hilo hilo moja, hana baba. Naam, Abdurrahman ibn Sakhri ad-Dawsi, hilo ndio jina lake. Bimashtuhira, alipata umashuhuri gani Abu Huraira? Kuna umashuhuri alipata, alipata umashuhuri gani? Naam, aywa, as-sahabi jalil Abdurrahman ibn Aus as-Sakhri ad-Dawsi, Abdurrahman ibn Sakhri ad-Dawsi, hilo ndio jina lake, na ndio swali la kwanza, ma ismuhu. Swali la pili, bimashtuhira, alijulikana kwa umashuhuri gani? Naam Sheikh, alipata umashuhuri wa kuhifadhi hadithi nyingi na kuwa karibu na Mtume. Sehemu moja A, bado B. Kuna neno liko hapa kwenye kitabu na litaka hilo mlingamue, mnambie. Hilo ni sehemu ya jibu Sheikh, jazakallahu khair. Bado kuna jibu lingine ambalo liko wazi zaidi. Tumalize kuadhiniwe tuingie. Naam Juma. La. La. Simeandikwa hapa, mbona mimi naiona? Eh? Aktharu sahaba. La. Mwisho kabisa pameandikwa kama shtuhira bizuhudi walwari'i. Alipata umashuhuri wa kuipa dunia nyongo na unyenyekevu. Iko hapa imeandikwa. Sawa? Ehe. Na hatuwezi kutoa maswali zaidi ya humu. Swali la mwisho tuingie kwenye adhana. Matatu fia. Ya jamaa, matatu fia Abi Hurairah radhiyallahu anhu.
Niambie Haji. Tuufia sanata 57 hijiria radhiyallahu anhu ardu, alikufa mwaka wa 57. Subhanaka Allahumma bihamdik nashhadu an la ilaha illa ant astaghfiruka wa natubu ilaik. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, salamun ala al mursalin.